Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninaikamata kuzimu na makomeo yake na misingi yake. Sema ninaishinda kwa damu ya mwanakondoo. Sema naifunga kuzimu na malango yake na makomeo yake na makorido yake. Sema naikamata kuzimu na bahari zake na mbuga zake na misitu yake. Sema naikamata kuzimu na utendaji kazi wake na viwanda vyake na maabara zake. Sema naiharibu kuzimu kwa damu ya Yesu. Sema naiharibu kuzimu, naiharibu kuzimu kwa damu ya mwanakondoo, naiharibu kuzimu. Hebu dakika chache ukiwa umekaa, hebu iharibu kuzimu, itamkie maneno ya kutosha kwa damu ya mwanakondoo. Ewe kuzimu na makomeo yako, ewe kuzimu na makorido yako, ewe kuzimu na minara yako, ewe kuzimu na bahari zako, ewe kuzimu na vichaka vyako, ewe kuzimu na moto wako na karakana zako na viwanda vyako, ninakukamata kwa damu ya mwanakondoo. Ewe kuzimu uliyefanya duniani, ewe kuzimu uliyotokeza duniani, na kudhibiti kuanzia sasa kwa jina la Mungu aliye juu, kwa damu ya mwanakondoo. Magonjwa yatokayo kuzimu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa ya sukari, kwa damu ya mwanakondoo. Kila kiwanda kinachozalisha magonjwa kutokea kuzimu na zikaleta duniani kama bidhaa, kwa damu ya mwanakondoo. Ewe kuzimu unayezalisha kansa, unaileta duniani kama bidhaa. Ewe kuzimu unayezalisha ukimwi, unauleta duniani kama bidhaa. Leo unafunga viwanda vya kuzimu vinavyozalisha kansa, magomvi, kutokuelewana, vifo vya ghafla, mateso ya kila namna. Ewe kuzimu, kwa damu ya Yesu lisikie neno la Bwana. Ewe kuzimu, maana umeongeza tamaa yako. Ewe kuzimu, umepanua makano yako. Ewe kuzimu, umenoa ndimi yako, lakini nakufuta kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, zi wapi nguvu zako? Ewe kuzimu, naifunga kuzimu, shimo la kuzimu nalifunga kuanzia sasa, shimo la kuzimu, minyororo ya kuzimu, kamba za kuzimu, kwa damu ya mwanakondoo na kata zile kamba ambazo zimetokea kuzimu, zimewanasa watu, wafe na magonjwa ya figo, wafe na magonjwa ya moyo, wafe na magonjwa ya sukari. Umaskini ulioachiliwa kutoka kuzimu ukaja duniani na usambaratisha kwa damu ya mwanakondoo, na ubomoa kuanzia sasa, na ifuta kuzimu kwa damu ya mwanakondoo, na iamuru kuzimu, achia uliowakamata, achia uliowameza, achia watapike uliowameza. Tapika elimu yangu, tapika akili yangu, tapika nguvu zangu. Ewe kuzimu, achia afya, achia mili, achia nafsi, achia roho, na iamuru kuzimu, achia kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Kuzimu kwenye nyumba za watu, kuzimu kwenye madaraja, kuzimu kwenye maofisi, kuzimu kwenye ardhi, kuzimu mahala popote, na iamuru kuanzia sasa, naitikisa kuzimu na malango yake, naitikisa kuzimu na makomeo yake, naitikisa kuzimu na shimo lake, natikisa kuzimu na mfalme wake. Ewe mfalme wa kuzimu, ewe Abadoni, ewe Apolioni, mfalme wa kuzimu uliyejiachilia duniani, ukanasa mioyo ya watu, ukanasa figo za watu, ukanasa damu za watu, ukashikilia akili za watu. Ewe kuzimu, ewe kuzimu, ewe kuzimu, watapika uliowameza, watapike wote, tapika mikono yao, tapika mioyo yao, tapika fikra zao, tapika ushindi wao. Nasema tapika kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya.